بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh as-Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na hadith zinazofungamana na ibada ya saum, na tulifikia babu amri as-saimi bihifdhi lisanihi wa jawarihihi عن المخالفات والمشاتمة ونحوها. باب أمر الصائم، mlango wa amri kwa mfungaji, aamrishwa mfungaji bihifdhi lisanihi, kuhifadhi ulimi wake, kuuchunga ulimi wake, wajawarihihi, na viungo vyake, anil mukhalafat, kutokamana na kwenda kinyume na maamrisho ya kisheria, walmushatamati, na matusi, wa nahwiha, na mfano wake. قال رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. متفق عليه. Hii hadithi tumetangulia kuitaja tulipokuwa tuizungumzia hadithi ya as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Naam, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ni tu, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni sa'im. Ukumbuka vizuri eh? Kwa hiyo hakuna haja ya kuirejelea tena, sababu fawaid ni zile zile na maani mufradat ni zile zile, hakuna tofauti baina ile na hii. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza tena kuieleza. قال رحمه الله تعالى: وعنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema, man lam yada' qawla az-zur, yoyote ambaye hataacha maneno ya uongo, bimaana kusema urongo, wal amala bihi, na matendo machafu maovu, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, basi ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na huyu mfungaji kuacha chakula chake na kinywaji chake. Qawlu zur alkadhib, sema urongo. Falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Qala Ibn Battal: laysa ma'nahu an yu'mara bi an yada'a siyamahu, sio maana yake kuwa mtu anayesema urongo ataambiwa basi wewe usifunge kula. Si maana yake. Wa inma ma'nahu at-tahdhiru min qawli az-zur wama dhukira ma'ahu, maana yake ni kutahadharishwa kutokamana na kusema uongo Na vile vilivyotajwa pamoja na kusema uongo katika maneno machafu na tabia mbaya vyote vinaingia katika nini? Katika hukumu hii. Katika fawaid za hadithi hii, ya kwanza, at-tahdhiru min qawli az-zuri wal amali bihi, tutahadharishwa kutokamana na kusema uongo na kufanya matendo maovu, kufanyia kazi ule uongo. At-tahdhiru min qawli az-zuri wal amali bihi wa khataru dhalika ala ajri sawmi sahibihi, na hatari ya jambo hilo kwa ajri ya saum ya mfungaji huyo. Wa khataru dhalika ala ajri sawmi sahibihi, at-tahdhiru min qawli az-zuri wal amali bihi, tahadharishwa kutokamana na kusema uongo na kuutendea kazi uongo, kufanya matendo machafu maovu. Wa khataru dhalika, na hatari ya hilo, ala ajri sawmi sahibihi, hatari ya maneno ya uongo na kufanya upuzi na maneno mabaya kwa ajili ya mfungaji. Thaniyan, anna al-maasi qad takunu sababan fi hirmani ajri ibadatin min afdali al-ibadat. Anna al-maasi, kuwa maasi matendo maovu, qad takunu sababan fi hirmani ajri ibadatin min afdali al-ibadat, huenda maasi yakawa ni sababu ya mtu kunyimwa ajri ya ibada miongoni mwa ibada tukufu kabisa, kama hii nguzo ya ibada ya somo. Nataka tufahamu kuwa kufunga Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa hiyo mtu akakosa ajri ya nguzo ya Uislamu kwa sababu ya maasi. Anna al-maasi qad takunu sababan fi hirmani ajri ibadatin min afdali al-ibadat, قد تكون سببا في حرمان أجر عبادة من أفضل العبادات. Faida nyingine katika fawaid za hadithi hii, laysa maqsudu as-sawmi, sio malengo ya kufunga peke yake, an yamtani'a al-muslimu عن الطعام والشراب فقط. ليس مقصود الصوم أن يمتنع المسلم عن الطعام والشراب فقط، sio makusudio ya somo kuwa mtu ajizuia na kula na kunywa peke yake, la, bal maqsuduhu al-a'zam huwa tahqiqu at-taqwa, bali makusudio makubwa kabisa zaidi katika ibada ya somo ni kuhakiki jambo la uchamungu. Kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa malengo makubwa zaidi ni kukufikisha wewe katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa maqsudu as-sawmi an yamtani'a al-muslimu 'an at-ta'ami wash-sharabi faqat, bal maqsuduhu al-a'zam huwa tahqiqu at-taqwa. Kwa sio makusudio ya somo kuwa mtu Muislamu ajizuie na kula na kunywa peke yake, la, bal maqsuduhu al-a'zam huwa tahqiqu at-taqwa, bali malengo makubwa zaidi ya somo ni kuhakiki uchamungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na narejelea mara ya mwisho, laysa maqsudu as-sawmi an yamtani'a al-muslimu 'an at-ta'ami wash-sharabi faqat, bal maqsuduhu al-a'zam huwa tahqiqu at-taqwa. قال رحمه الله تعالى: باب في مسائل من الصوم.
Mlango wa masuala yanayofungamana na ibada ya kufunga. قال رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا نسي أحدكم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه، متفق عليه. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu hii yasema, kama atasahau mmoja wenu, idha nasiya ahadukum, maana kama atasahau mmoja wenu, bimaana amesahau kama yeye amefunga, faakala akala, au shariba au akanywa. Na hii mara nyingi yatokea siku za mwanzo zile, sababu pengine mtu hajazoea kufunga. Saa nyingine yaweza kutokea mtu akasahau akanwa maji, akasahau akala chakula. Basi likitokea hilo, fa innama at'amahu Allahu falyutimma sawmahu, basi na akamilishe somu yake, akamilishe funga yake. Fa innama at'amahu Allahu wasaqah, kwani Allah ndiye aliyemlisha na ndiye aliyemnywesha. Na hapa isije ikafahamika kuwa kwa kuwa Allah ndiye aliyemlisha na kumnywesha, ukimuona mtu amesahau ukamwacha ale. Kuna baadhi ya watu wasema hivyo, mwache ale, mwache amalize kunywa maji kisha ndio umwambie unajua wewe mfunga bwana. La, makosa. Kwa sababu asli ni kuwa sisi tutakikana tuamrishe mema na kukataza maovu, na kile kitendo cha kula katika mchana wa Ramadhani dhahiri yake nini? Ni kitendo kiovu, sio? Mtu akawa yuwala kusudi katika mchana wa Ramadhani, kitendo hicho kitahesabika ni kitendo kiovu, ni maasi. Sasa wewe wajuaje nia yake yule mtu kuwa nsahau ama akusahau? Wewe jukumu lako ni kufanya nini? Kukataza ule munkar. Kwa hivyo wala wewe mfunga. Ikiwa amesahau basi atakumbuka, ikiwa afanya kusudi basi akomeke na kile kitendo, sababu si kitendo kizuri. Mfahamu? Kwa hivyo yuwakatazwa kile kitendo cha kula na kunywa, si kumwacha ukasema kuwa mwache maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa inna ma at'amahu Allahu wasaqahu, mwache aendelee kulishwa na kunyweshwa. La, wewe ni jukumu lako kumkumbusha ndugu yako Muislamu kabla hajaanza kula, mwambie unsahau umefunga bwana. Ah, kweli wallahi nimesahau, jazakallahu khair. Bas. Ma yustafadu min alhadith, awalan, man akala au shariba nasiyan sahha sawmuhu idha amsaka fil hal. Man akala, yoyote anayekula, au shariba au akanywa, nasiyan, aliyakuwa amesahau kuwa amefunga, sahha sawmuhu, saumu yake itasihi. Idha amsaka fil hal, ikiwa atajizuia pale pale anapokumbuka, asiendelee kula wala asiendelee kunywa. Lakini kwa mfano amekumbuka, ah, mimi nimefunga, wacha pote ya pote, wacha ninwe tu, niendelee kunywa tu. Sasa huyu atahesabika hapa ashafanya nini? Ashafungua. Haisabiki kuwa amefunga, sababu sasa afanya kusudi. Ama wakati ule alikuwa amesahau, la basi, maadamu amesahau la basi. Man akala au shariba nasiyan sahha sawmuhu idha amsaka fil hal, ikiwa atajizuia pale pale anapokumbuka. Kadhalika katika fawaid, an-nisyanu udhrun yarfa'u al-ithm wa qad yarfa'u al-hukma aidha. An-nisyanu udhrun, mtu kusahau ni udhuru wa kisheria. Yarfa'u al-ithma, bimaana mtu hapati dhambi kwa kuwa amesahau akafanya jambo au akaliwacha jambo. Waqad yarfa'u al-hukma aidan, na huenda ile hukumu pia ikaondoka. Kwa mfano hukumu ya mwenye kula na kunywa katika mchana wa Ramadhani, hukumu yake isabika chafanya nini? Ashafungua. Lakini hapa kwa kuwa amesahau ile hukumu ikaondoka sababu ya kusahau. Lakini sio kila mahali kusahau yaondoa hukumu. Kwa mfano anayeswali bila ya tahara, anayeswali bila ya tahara, maana tahara ni sharti katika masharti ya sala.
Amesahau hakutawadha akaswali mpaka akamaliza kuswali akakumbuka kuwa ile swala ameiswali bila nini? Bila udhu. Itasihi ile swala? La, katika hali kama hii atambua nenda katawadhe uswali tena upya kwa sababu umekosa sharti. Kwa sio kila wakati ile hukumu yaondoka, kuna wakati mwingine ile hukumu yabakia. Hatoandikiwa dhambi kwa kuwa amesahau akaswali bila udhu, haandikiwi dhambi, lakini ataambiwa arudie swala. Kadhalika katika fawaid, raf'u Allahi almashaqqata walharaja an hadhihi al-umma, kunyanyua Allah subhanahu wa ta'ala mashaka na uzito katika huu umma, amewafanyia dini yao sahali. Raf'u Allahi almashaqqata walharaj an hadhihi al-umma, kuondolea Allah subhanahu wa ta'ala uzito huu umma, akawafanyia wepesi. قال رحمه الله تعالى: وعن لقيط بن صبرة رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أخبرني عن الوضوء. صحابة لقيط ابن صبرة رضي الله عنه أسمى nilimuuliza Mtume صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله أخبرني عن الوضوء, nieleze kuhusu wudhu. Qala asbigh alwudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kamilisha wudhu. Na isbagh alwudu hapa ingia ile ambayo ni ya fardh, nao ni kuosha vile viungo vilivyotajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum min almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum, viungo vinne vile vilivyotajwa ni faradh. Na kadhalika ingia ndani yake almustahabbat. Asbigh alwudu pia yaingia aina zote mbili. Ikiwa mtu atabakia katika zile faridha basi akamilishe na kufanya vizuri katika kutawadha kwake. Ikiwa ataongeza na mustahabbat, pia hizo mustahabbat afanye ukamilifu katika vile vinavyopendekezwa. Wa khallil baina al-asabi'i, kisha safisha mashina ya vidole vyako, yani katikati ya vile vidole. Na hili atatumia hiki kidole kidogo kupitisha katikati ya vidole vya mkono na kadhalika vidole vya mguu, na mguu zaidi, sababu mara nyingi ndio mguu haingii maji katikati ya vidole, na huwa ni wajibu kwa yule ambaye vidole vyake vimeshikana, yani bimaana viko karibu sana kiasi cha kuwa hata akimwaga maji juu yake haviingii katikati yake maji. Kuna baadhi ya watu vidole vyao vimekuwa karibu sana, katika hali kama hii lazima apitishe maji katikati yake. Kwa hivyo itakuwa ni mustahab kwa wale ambao maji yapita bila ya kufanya hivyo, na itakuwa ni wajib kwa wale ambao maji hayapiti isipokuwa kwa kufanya takhlil, kwa kupitisha katikati yake yale maji kwa kutumia kidole. Wabaligh fil istinshaq, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu sahaba baada ya kumzidisha katika kupandisha maji puani. Istinshaq ni kule kuvuta maji ndani ya pua, na istinthar ni kutoa yale maji. Kwa hivyo avute yale maji kwa pua, illa an takuna saiman, illa utakapokuwa umefunga katika hali ya saum, basi usifanye hivyo. Wa asbigh alwudu, alisbaghu bimaana alitmam, ay tawadda wudu'an kamilan, tawadha wudhu uliokamilika. Katika fawaid za hadithi hii, faida ya kwanza, istihbabu isbaghi alwudu, kupendekezwa kukamilisha wudhu. Wa takhlil alasabi', na kadhalika kupendekezwa kupitisha maji katikati ya vidole. Wal mubalaghati fil istinshaq, na mubalagha katika kuzidisha katika kuvuta yale maji puani, pia ili jambo la pendekezo. Wal mubalaghati fil istinshaq illa lis-saimi, isipokuwa kwa yule ambaye Amefunga, isipokuwa kwa yule aliyefunga. Fatukrahu almubalaghatu khashyata wusuli alma ila halqihi. Kwa hapa ni karaha kwa mtu kuvuta yale maji kwa kuchelea asije akaingia kwenye koo yake. Fatukrahu almubalaghatu khashyata wusuli alma'i ila halqihi, ni makruh mtu kuyavuta yale maji kwa nguvu ikawa ni sababu ya kufika kwenye koo yake. Istihbabu isbaghi alwudu wa takhlil alasabi'i والمبالغة في الاستنشاق إلا للصائم، فتكره المبالغة خشية وصول الماء إلى حلقه. Hii faida ya kwanza. Faida nyingine, أن وصول الماء إلى الجوف عن طريق الأنف كوصوله عن طريق الفم، kufika kwa maji kupitia kwa pua mpaka yakaingia ndani ya mwili wa mwanadamu, ndani ya tumbo lake, ni sawasawa na kupita kwa mdomoni. Bimaana pia pua yahesabika ni njia katika njia za kupita chakula. Kwa mfano, mtu akakusudia kuvuta maji kwa pua ili yaingie ndani ya mwili wake, ataingia katika hukumu ya kwa mfano nini? Amejifunguza. Akakusudia sio, akachukua maji akavuta kwa nguvu ili yaingie kwenye koo yako. Sababu zote tufahamu kuwa hata mtu akiwa mgonjwa hawezi kula, pipe yako kwa wapi? Yako kwa puani na yaingia mpaka tumboni. Afana Allah wa iyyakum, ingia na chakula chapita. Kwa hivyo ni njia katika njia za kupita, kama vile maji, kama vile afan mdomo. Kwa kama vile kwenye mdomo mtu akichukua maji ya kinwa yafuturu, kadhalika akiatia yale maji kwa wapi? Kwa puani, kwa kukusudia, basi yale maji pia yatamfuturisha. Sababu zote mbili ni njia za kupita chakula. Yapita chakula kwa puani kama vile yapita kwa mdomoni. Anna wusul almaa ila aljawf an tariq al-anfi kawusulihi an tariq al-fam, kawusulihi an tariq al-fam, ni sawa sawa na kufika kupitia mdomo. Kumalizia, qala rahimahullah ta'ala, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدركه الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم، متفق عليه. عائشة رضي الله عنها أسمى متومه والله صلى الله عليه وسلم alikuwa akifikiwa na alfajiri hali ya kuwa ana janaba, bimaana yapambauka alfajiri na yeye yuko katika hali ya nini? Ya janaba, baada ya kujamiiana na mkewe, yani kutokamana na tendo la ndoa. Kwa hivyo amefanya tendo la ndoa kabla alfajiri, akabakia katika hali ya nini? Ya janaba mpaka alfajiri yaingia, kisha aoga baada ya kuingia alfajiri na aendelea na somo yake. Bimaana mtu kupambaukiwa na alfajiri akiwa katika hali ya janaba, na hapa yakusudiwa kile kitendo cha ndoa hakukifanya baada ya alfajiri, amekifanya kabla alfajiri, sababu akifanya baada ya alfajiri itakuwa ni makosa, yafunguza somo, bali kuna kafara mughalladha. Kwa hivyo katika hali kama hii akiingiliwa na alfajiri akiwa katika hali ya janaba, haidhuru somo yake, bali ataoga na somo yake endelea kama kawaida. Kadhalika wa an Aisha wa Ummi Salama radhiyallahu anhuma qalata kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusbihu junuban min ghairi hulumin, min ghairi hulumin, pasi na kuota, kwa sababu kuota ni kuchezewa na shetani, na hii ni katika hususia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa haoti ndoto hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam janaba haimpati isipokuwa kwa kumwingilia mke wake, bimaana kwa kitendo cha ndoa, lakini si kama watu wengine wa kawaida ambao mtu aweza kulala akaota akaingia katika janaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hachezewi na shetani, na hii ni hasa kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Qala thumma yasumu, kwa hivyo apambaukiwa na asubuhi akiwa katika hali ya janaba, Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoamka huenda akaoga, kisha anaendelea na somo yake, kisha endelea na somo yake alayhi salatu wassalam. Hapa kuna fawaid nyingi sana. Miongoni mwa fawaid hizo sihhatu sawmi min aljunubi sawa'an kana amidan au nasiyan, kusihi somu ya aliye na janaba iwe sawa amebakia na janaba kwa kukusudia mpaka alfajiri imeingia au kwa kusahau, haidhuru, somu yake sahihi, haina matatizo yoyote. Wa sawa'an kana siyamuhu fardhan au tatawwuan, hiyo somu yake ni ya faradhi au somu ya sunna, ni sawa, haina matatizo yoyote. Sihhatu sawmi min aljunubi sawa'an kana amidan au nasiyan, kusihi somu ya yule aliyepambaukiwa na alfajiri akiwa katika hali ya janaba, iwe sawa amejibakisha katika hali kama ile kwa kukusudia, bimaana ajua sasa hivi aingia alfajiri lakini akabakia katika janaba, haina matatizo. Au nasiyan, au kwa kusahau. Wa sawa'an kana siyamuhu fardhan au tatawwuan, na iwe sawa ile somu yake ni ya faradhi au ni somu ya nini, somu ya sunna, haijalishi, somu yake sahihi. Fihi hikmatu taaddudi azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam, pia hapa tupata hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa na wake wengi, kwa sababu wake zake ndio waliotunukulia haya mambo ambayo yafanyika wapi? Nyumbani. Hakuna mtu angelijua, sababu hili limeelezewa na wake zake, wao ndio wanaojua hali ya ndani zaidi. Tuona hapa Aisha, Ummu Salama, wote watuelezea kuhusu yale yaliyojiri ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na wake wengi sio kuwa apenda kuoa tu basi tu, la, bali kuna hikma kubwa zaidi ndani yake, na wala hakuna makosa. Na haya mara nyingi huyasema, hakuna makosa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan-nisa, nimependezewa mimi katika dunia yenu tib, manukato, wan-nisa, na wanawake. Sasa utaona kufar wakisema kuwa angalia mtume wao wapenda wanawake. Hebu nkuulize wewe, wewe upendi wanawake? Ukiwa upendi wanawake ni mmoja katika watu wawili, imma mgonjwa, bimaana huna matamanio ya wanawake, wewe mgonjwa, basi hukumu yako ieleweka. Ama jambo la pili ni muongo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kitabu chake zuyina linnasi hubbu shahawati. Kitu cha kwanza alisema nini? Minan nisa. Kitu cha kwanza kabisa kinachompendezea na kumvutia mwanamume nini? Wanawake. Na huu ni ukweli, maumbile ya Allah subhanahu, fitrat Allah. Allah amemuumba mwanadamu yuko hivyo, amemuumba yuko hivyo. Na sheria ya Kiislamu haikukataza wewe kuwa wampenda mwanamke, la, haikukataza wewe shahwa, haikuzuia, isipokuwa imekuja ile shahwa kuiweka katika mahala pake, ikawekwa katika control, kuwa sawa, nimekuumba na shahwa, itumie kwa njia hii. Ndio ukawekewa jambo la nini? La ndoa. Kwa mtu kuwapenda wanawake kwa njia ya halali ni sawa, hakuna makosa yote ndani yake, sawa kabisa. Na wewe unayesema kuwa oh, wewe wapenda wanawake, wengine nyinyi mkisikia tu hii juisi mkuyati, basi utakoma wewe. Watu watafunga foleni kwa muuzaji ile juisi. Nini? Mwajijua wenyewe mwafanya nini. Yani akili za watu wengi leo zimelika katika mambo kama haya, na ndio maana ukaona katika wale matapeli, wale waganga wale waongo hao wachawi mabarabarani, kitu cha kwanza kabisa katika vile vitu wanavyotibu pale ataandika nini? Mwajua huandika nini? Nguvu za kiume. Kitu cha kwanza ni kwa hivyo. So mwajua mkiandikia hivyo tu mtakuja kwenye mtego. Hivi ndivyo Allah alivyowaumba wanaume. Sasa wewe ukisema kwa na kila mwanamume akiwa na nguvu zaidi ni ukamilifu zaidi kwake yeye, ni ukamilifu zaidi.
Na ndio maana mwenda kwa hao waganga wanaodanganya kwa nguvu za kiume, wenda watafuta nini hapa? Sio sema yule apenda wanawake yule, wewe wafanya nini hapa? Hili ni jambo ambalo Allah amemuumba nalo mwanadamu, haina shida yoyote. Muhimu tu asiitumie kwenye njia nini ya haramu, maadamu ameweka kwenye halali sawa. Kwa kuna baadhi ya watu wakimwona mtu na wake wangapi, wake wanne, jamaa bwana apenda kuoa kweli kweli. Na wewe mwenye mmoja, lau kama ungepata fursa wewe hapo hapo ungeongeza. Kuna wengine ni kule kuogopa tu wake zao, lakini akiambiwa ongeza, hapo hapo mke yule, kwa hisani zako mume wangu ongeza. Mara ngapi wasema yule bwana mke wake bwana amwambia aongeze mke, lakini hataki. Wasema natamani angekuwa mke wangu. Ngapi? Hata Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala aliulizwa ile swali, na nyote mshalisikia labda. Aulizwa swali na mwanamke, ameandika swali pale kuwa mimi namwambia mume wangu aongeze mke mpaka mahari nitamsaidia mpaka, lakini hataki, nifanyeje? Sheikh Al-Fauzan mwanzo akaruka, aina tujad hadhi? Auliza huyu yuko wapi, huyu apatikana wapi mwanamke kama huyu? Hakuna, manake si sahali kupata mwanamke kama huyu. Kwa hivyo hili ni jambo la kawaida, wala mtu kufar watatafuta maneno yoyote kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ukizungumza maneno kama hayo unaonekana mjinga sana. Yaani wewe mlaumu mtu, yule bwana do ana nguvu kweli kweli yule bwana. Sasa wewe wamsifu ama wamponda? Si ndo maana yake ni mwanamume kamili yule? Akili yako nzima ya. Anasema yule bwana apenda wanawake, wewe wataka mpende nani? Wewe wataka mpende nani? Huko kwenu kuna vituko vikubwa zaidi. Yaani mpaka ndoa zafanywa kwenye sehemu za makanisa kule, zafanywa ndoa mume kwa mume, baba zima lao wa baba zima, hujui manil fa'il wa manil maf'ul bihi al-mansub, hujui kuendelea nini. Si mngejiangalia nyinyi tabia zenu chafu hizo. Kuffar, kafaratun fajara, yani watu waovu kabisa. Ukiangalia maadili yao ni muozo mkubwa. Alafu waje kuzungumza, wazungumza watu ambao wastaarabika bwana. Hebu tuacheni bwana, tuacheni. Alhamdulillah tumestaarabika, tuna sheria Allah ametupa yatuongoza katika mambo yetu yote tunayoyafanya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hiyo sheria haikulaumu wewe kuwa wewe wataka kutekeleza matamanio yako, haikulaumu hilo, lakini imekuwekea mikakati. Kama wataka fanya kwa njia hii. Ikawekwa jambo la ndoa, ukiona mmoja atoshi, unaweza kusubiri na wapili na kelele zao, sawa, ongeza. Lakini ujue utakuja msikitini wa kwanza alfajiri, mashaallah, utakuwa mtu wa dini kweli kweli. Ongeza kama waweza, yalla, tawakkal Allah. Ukoona wawili hawatoshi, watatu bado nafasi iko. Ukiongeza watatu pia utakuwa wapiga tasbihi peke yako ukiwa tembea tena haswa huku Mombasa huko utakuwa ukitembea wewe wazungumza peke yako, watu wafikiria sema subhanallah, kumbe sema da, sabuni hakuna, chumvi hakuna, azungumza peke yake. Wako wafanyika hivyo. Waweza, una uwezo wanne hapo kisheria kwambia hapa tosha, hapa ndio mpaka. Kwa sheria imekuwekea mipaka tu, lakini haikukulaumu kuwa wewe wapenda kutekeleza matamanio ya nafsi yako, isipokuwa imekuwekea mipaka. Namalizia na faida, fihi jawazu ta'khiri al-ghusli ila ba'di tulu'i al-fajr سواء كان من جماع أو احتلام. فيه جواز تأخير الغسل إلى بعد طلوع الفجر. Hapa katika hizi hadithi mbili kuna kujuzu kuchelewesha kuoga janaba mpaka baada ya kupambauka alfajiri, sawaan kana min jima'in au ihtilamin, iwe sawa ni kutokamana na tendo la ndoa lenyewe au kwa kuota.
ويقاس على ذلك الحائض والنفساء قياسا على الجنب، yaingia pia ndani yake alhaidh wanufasa. Maana mwanamke kwa mfano ametahirika kabla alfajiri, lakini akachelewa kuoga akaoga baada ya alfajiri, somo yake sahihi, somo yake sahihi, haina matatizo yoyote. Kadhalika mwanamke aliye katika damu ya uzazi. Kwa hivyo damu ikikatika usiku kisha ikapambauka alfajiri kabla ya kuoga kwake, saha saumuha, saumu yake ni sahihi, haina matatizo yoyote. Sawa. Hizi ni hadithi sita kama sikukosea tumesoma, tutosheke hapo insha Allah. Nyingine tutakuja kuendelea katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.